Leo nitatoa maelezo ya sehemu ya pili ya hii miche mifupi ambayo inazaa miezi 7 inatoa maua. Mwaka, yani miezi 7 inaanza kutoa maua. Sasa nitatoa maelezo ya kuongezea kwamba hii miche inatengenezwa kwa kusudi la kwamba unaponunua una uhakika kwamba miche yako inawahi kuzaa na aina unayoitaka ni ile iliyopo, maana yale matunda yataonyesha. Maana sehemu rahisi ya kujua kwamba huu mti ni aina gani ni kwa kuangalia tunda. Kuangalia majani, vitu vingi vinachanganywa. Unaweza ukagundua, lakini vitu vingi vinachanganywa kwa kuangalia mche. Lakini kwa kuangalia matunda ndo rahisi. Ukiwa unaona kama hivi mti wako huu nimepanda mwezi wa pili, sasa una matunda kama hivi, unajua kabisa huu mti kweli ni hasi. Kwa hiyo kama sio hasi, unafanya kubadilisha mapema kama sio aina unayoitaka. Ndio kusudi la hii miche, inayo kusudi la mojawapo la hii miche ambayo inazalishwa inazaa mapema. Lakini la pili ni kwamba kupata uhakika kwamba kweli itawahi kuzaa. Maana kuna mingine inakuwa imefanyiwa grafting, lakini unakuta inafika miaka 3 bado haijaanza kuzaa, labda inaanza mwaka wa 4 wa 5. Kwa ndio maana nilitoa na vigezo kwamba mtu anapotaka izae mapema inabidi afanyeje ile grafting yake, vikonyo viwe na sifa gani. Kwa hiyo lakini sasa tunafanya hivi sio kwamba huu mwaka wa kwanza basi kama hivi unavyoona hivi ni mwaka wa kwanza huu, basi matunda haya tuvune, tunategemea tuvune alafu tukauze. Hapana. Hapana, kwa sababu hasara mojawapo ya kuacha haya matunda haya ni kwamba huu mti sasa chakula kingi kitaenda kwenye matunda. Kwa hiyo uwezo wake wa kukua na kutanuka utakuwa mdogo. Kwa hiyo mti utabaki hapo hapo kila mwaka, ukuaji wake utakuwa wa chini. Kwa hiyo tunachofanya huwa tunapunguza, kama hapo naona matunda yamebaki matatu na hapa nimeacha mengi. Mara nyingi tunaacha tunda moja au tunatoa kabisa kabisa. Ukitoa kabisa mti una chakula kinaenda kwenye majani, kwenye kuzalisha majani, basi mti unakuwa haraka. Ili mti utakapofikisha miaka 2.5 hapo una uwezo hata wa kuyaacha yale matunda yatakayozaliwa. Lakini kwa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, kwa kweli tunashauri upruni maua au upruni yale matunda. Unaweza ukaacha mti mmoja shambani kwako, unaweza ukaacha mti mmoja miwili kwa ajili tu ya sample, lakini matunda mengine inatakiwa uyatoe ili chakula kingi kiende kwenye mmea. Kwa hiyo hiyo ndo mantiki. Sasa usije ukanunua hii miche alafu ukaacha mwaka wa kwanza ukaacha matunda yote au ukaacha matunda kama hivi. Kwa mfano kama unaona hivi, hata spidi yake ya kukua sio kubwa kwa ajili ya chakula kinagawanyika kinaenda huku. Na parachichi hili tunda hili likomaa hili toka maua mpaka linakomaa ni wastani wa miezi 5. Sasa wewe fikiria miezi 5 chakula kina mti unagawana chakula tunda na ukuaji. Unafikiri ukuaji wake utakuweje? Kwa hiyo advantage ya kuchukua hii miche ambayo inazaa mapema ni kupata uhakika wa aina ya matunda na kupata uhakika kwamba miche yako ndani ya miaka 2.5 utaanza au 3 utaanza kupata matunda yanayoeleweka pengine shamba zima. Lakini sio kwamba ndo mwaka wa kwanza au uache shamba zima libaki na matunda kama hivi. Hapana. Mti wako kama unaona, kama unavyoona hako kama mti kako hivi. Lakini ukiacha, ukitoa matunda basi unakuwa, ngoja nikuonyeshe ambao ni pruni matunda hapa, huu hapa. Huu nilipruni matunda, nafikiri unauona spidi yake unavyoenda. Kwa hiyo na huu hapa nao tulipruni matunda huu. Na umepandwa mwezi wa pili, tulipruni matunda. Kwa hiyo unaenda walau walau, huwezi kulinganisha na huu hapa. Huu unaenda lakini spidi yake kidogo ni ndogo kwa sababu chakula kinagawanywa kinaingia kwenye matunda. Kwa hiyo hayo ndo maelezo ya pili kwamba hii miche ambayo inawahi kuzaa kama hivyo unavyoyaona. Haya sasa toka mwezi wa 7 maua yameanza, wa 7 si wa 6 maua yameanza mpaka saa hizi matunda ndo hayo. Haya kufika labda mwezi wa kwanza wa pili pengine ndo yatakuwa yamekomaa kabisa kabisa. Hapa bado kidogo. Kwa hiyo sasa miezi yote hiyo 5 mpaka 7 inaenda. Sasa unakuta miezi 5 mpaka 7 chakula ni kingi kinachogawanywa. Kwa hiyo kwa kifupi maelezo ndo hayo. Kwa hiyo chukua miche ambayo inazaa mapema hii miezi 7, mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, lakini ukishaipanda Hakikisha una prune yale matunda, unabakiza pengine moja au unabakiza miche michache shambani yenye matunda mengine una prune ili miche iende juu. Alafu ikishafikisha miaka 2 walau na nusu hivi, au wewe mwenyewe utauona kwamba huu mti saizi una uwezo wa kubeba matunda mengi, basi unauacha uprune. Asanteni kwa leo, hayo ndo maelezo niliyotaka kuongezea kuhusu kwenye hii miche inayozaa ndani ya miezi mwaka mmoja.